Kwenye hii video nataka niongee na Rigathi Gachagua. Siku hizi mnamuita Riggy G. Alafu kuna vitu viwili mimi sitaki kujali, kama anajua ama kama hajui. Mimi naongea tu. Najua kuna mtu ataniambia Double J, wewe unachokisema Riggy G kuna namna amejipanga, ni mtu mzima, amekaa kwa siasa muda mrefu, anajua ni namna gani anafanya moves zake. Sawa, sikatai. Najua mpaka na watu ambao wanampa njia ya kufuata, wanamshauri kwamba fanya hii, usifanye hii. It's okay, there is no problem. At the end of the day, najua kidogo changu kinaweza kikaongeza kitu kwenye safari yake. Naamini hivyo. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Unamwona baba ni marehemu sasa hivi, niamini leo hii hata tukimwamsha kuna sehemu atakwambia kwamba kijana wangu au mjukuu wangu, kuna sehemu nishai kufanya ABCD na haikuwa sawa. Sema kama ningepewa nafasi ya kuendelea kuishi singefanya kitu kama kile. Ina maana gani? Kila binadamu ana mapungufu, mtu anaweza akafanya makosa. Sasa hivi tunavyozungumza, discussion imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yes, tunaelewa kwamba Rigathi Gachagua hakuhudhuria mazishi ya Raila Odinga huko Bondo. Kuna wengine wanasema anafaa kuenda hata baada ya mazishi. Kuna wengine wanasema bwana asiende. Kila mtu ana sababu yake. Mimi naheshimu sababu za watu kuhusu swala la Rigathi Gachagua kuhudhuria ama kutohudhuria mazishi ya Raila Bondo. Kwa upande wangu naungana na watu ambao wanasema Rigathi Gachagua anatakiwa kuenda Bondo hata baada ya mazishi, aende tu, there is no problem. Point yangu mimi au maoni yangu mimi nitakueleza. Mimi mwenyewe nitatoa points zangu ambazo zita support Rigathi Gachagua. Mbona nataka Rigathi Gachagua aende nyumbani kwa Raila Odinga? Ida bado wapo pale mpaka wiki moja ishe. Sisi kuna namna fulani tunafanya mambo yetu kama Luo, like baada ya mazishi kuna watu ambao wa familia, kuna watu wa familia ambao bado wanakaa baada ya muda fulani ndo waondoke, kwa sababu pia kuna wageni wengine waga wanakuja hata baada ya mazishi, so there is no problem, ana uwezo bado wa kwenda. But before that, hii ni comment ya mtu ambaye pia ana support ninachokisema. Anasema, before I sleep, DCP leader and Mountain Political Supremo Geoffrey Rigathi Gachagua is in the company of Pastor Dorcas should fly to Bondo, Kang'o Ka Jaramogi, and pay their last respect to Baba Raila Amolo Odinga. In fact, Geoffrey should visit the place with 100 bulls and do a funeral dirge with a spear and armor. Matharaita. Okay, sawa. The fact that a cross-section of people are angry because Geoffrey did not attend Baba's burial attests to the fact that he, Geoffrey, is a major political player in the country whose presence in such a national affair is important. In fact, it's some of the same people who had warned him not to attend the burial who are angry. It's just opinion. Geoffrey, fly there. Mama Ida and her family are still there. Just talking about Rigathi Gachagua not attending Raila's burial, tayari inafaa kumuonyesha kwamba jamani, kumbe kuna namna nina nafasi fulani kwa taifa. Umenielewa? Lakini pia niseme hivi, bado wale wako pale, akina Ida bado wako pale na familia nzima iko pale. We all understand kwamba kuna utofauti kati ya, au kulikuwa na utofauti kati ya Raila na Rigathi Gachagua. Watu walibadilishana maneno, kuna vitu ambavyo walisema Rigathi Gachagua dakika za mwisho, and yeye kukosa kuenda, kuna namna tayari inachukuliwa kwamba huyu kumbe alikuwa anaongea vibaya, baada ya baba kufariki naye akaogopa kuenda kwa sababu labda hata alifikiria atashambuliwa, alifikiria haizi akapokelewa, alifikiria vitu vingine. Sio kama unanipata? But mimi kwa upande wangu, kwa nini na support swala la Rigathi Gachagua kwenda nyumbani kwa Raila Odinga hata baada ya mazishi? Kindly subscribe kwenye channel yetu, hakikisha kuna like, utakuwa umenisupport sana. Lakini kwa ndugu zangu ambao huwa tunapatana nao mwishoni mwa video au mwisho mwa video na huwa wanashare, ni another way ya kunisupport mimi. Kwa hiyo ukishare pia unawatengenezea watu wengine nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kitu cha kwanza ambacho nataka kusema hapa, Rigathi kuenda nyumbani kwa baba ama kwa Raila hata baada ya mazishi, kuna kitu ambacho kinaonekana ambacho ni national unity gesture.
Tunaanzia hapo, national unity gesture. Visiting Bondo post-burial sends a strong message of national cohesion and respect beyond politics, showing that political rivalry end where national unity begins. Sijui kama tunaelewana, nimenyoosha hapo sana, nirudie. Visiting Bondo post-burial sends a strong message of national cohesion and respect beyond politics, showing that political rivalry ends where national unity begins. Nataka uone picha hii hapa. Watu wanasemaga kwa siasa kuna uadui, wanafaa kuelewana, wanafaa kusikilizana, bla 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 na vitu kama hivyo. Isitokee tuanze kuiona siasa ambayo watu wako serious mpaka yani kama hatukuwa tunaelewana sasa kuna vitu vingine hatuwezi tukafanya. Hatuwezi tukasonga mbele kama ndo namna ambavyo tunataka siasa ikae, kwamba yani kama hatuelewani hatuelewani mpaka kifo. Siasa ni maisha mengine, ni sehemu ya maisha yetu. Maisha kuna vitu vingi sana. Maisha tunapitia mambo tofauti tofauti. When it comes to siasa, wacha watu watofautiane. When it comes to binadamu, tuhakikishe kabisa tunakaa kwa amani, na ikiwezekana kuna vitu vingine kabisa hatufai kuonyeshana. Baada ya siasa jamani, kuna maisha mengine baada ya siasa. In short, kuna maisha mengine baada ya siasa. Na hata sometimes naambiaga watu kwamba when it comes to politics, usianze kuweka vitu sana kwenye roho yako kwamba mimi siwezi. Sasa huwezi nini? Ni siasa tu. Ikiisha watu wanafaa kukaa pamoja, waongee. Hatufai kupigana, hatufai kwa sababu watu wenye roho kama hii unakuta watu wanauawa na bure tu. Kwa sababu simtaki yule na hataki kweli kabisa. Yaani hataki muone anapita sehemu fulani, inakuwa ni vita, inakuwa ni ugomvi. Haifai kwenda hivyo. Kama humpendi mtu sawa, kisiasa inaeleweka. Lakini sasa kwa maisha ya kawaida watu wanataka kukaa pamoja, watu wanataka kuenjoy, watu wanataka kufanya vitu vingi tofauti tofauti. Number 2, kuna hiyo respect for a national icon. Heshima ya kiongozi wa kitaifa ambaye watu walishamtambua wakamweka kwenye nafasi fulani. Kiukweli baba alikuwa na nafasi yake. Wanasiasa wengi sana wana ndoto ya kufika hizo level ambazo alifika Raila Odinga. Viongozi wengi hata wanatamani kufika, hata umri tu ndugu yangu. Kwa hiyo, respect for a national icon. Raila Odinga is a historic figure in Kenya. Gachagua's visit will show he acknowledges Raila's contribution to democracy, which earns him statesman-like respect. Pata, eh? Kuna vitu kama alifanya vizuri sana. Alifanya vizuri sana Raila Odinga. Ni vitu ambavyo vinasaidia mpaka leo hii hapa. Kuna hiyo democracy. Kuna vitu vingi tu ambavyo yani baba hapa amepigania. Hata yeye mwenyewe siku hizi si ni party leader wa DCP. Ni akina nani walipambania kitu kama hiko? Si ni Raila Odinga? Shida iko wapi akienda pale jamani, kuonyesha tu kwamba hata kama tunatofautiana kisiasa, tunaweza tukatofautiana kisiasa, lakini ndugu zangu, nataka niwaambie kitu. Namheshimu sana baba, na ndio maana nilitoka na moja kwa moja Nairobi mpaka wapi? Mpaka Bondo. Itaonekana vizuri sana, yani hiyo heshima tu itaonekana vizuri sana, unielewa? Then ita soften pia hiyo image yake. Unajua Gachagua anaonekanaga mtu ambaye yuko very combative, very divisive, but a respectful visit will help him soften his public image and appear more mature and reconciliatory. And unajua watu washachukuliaga Riggy G kama mtu fulani ambaye mimi mgumu, mimi sikupendi, kama sikupendi sikupendi, yani mimi ni mgumu hivyo hivyo na inabidi tuishi hivyo hivyo. Sio image ambayo anafaa kuonyesha. Yani hiyo sio image nzuri hiyo. Umeelewa? Apushtue watu kwamba as much as nyie kuna namna mnaniona, sio mimi huyo, nyie sema tu mshanizoea hivyo, lakini sio mimi, sio mtu wa eti siwezi samehea, siwezi hata tembea na watu. Siko hivyo, kwa sababu najua kuna watu wanasema kama upendi mtu umpendi. Kuna mambo kama hizi, ni siasa tu, watu wanatofautiana. Si hata yeye juzi alisema hapa before hata baba aingie kwenye serikali, yeye binafsi, yeye kama yeye alisema baba anaweza kumsupport, baba hana noma na baba. In fact baba atachukua saa 4 asubuhi. Alisema mwenyewe Rigathi Gachagua. So ni nini namzuia hata kwenda huko nyumbani kwa baba tuonyeshe kwamba mimi sawa tulitofautiana na mzee, but mzee namheshimu kwa sababu ni kiongozi wa taifa ambaye pia mchango wake kwenye ukuaji wa nchi na vitu vingine ambavyo tuliviweka kwenye level fulani nzuri amechangia yeye.
Nampa heshima zake kabisa, hata kama si nampa heshima zake bado. In fact atakuwa topic, yani inakuwa ni Rigathi Gachagua ameenda Bondo. Hey. Mtu asiseme eti yeye hakuenda mazishi, angeenda mazishi. There is no problem. Hata akienda baada ya mazishi there is no problem. Kwa upande wangu mimi naamini hivyo. Lakini ajue pia kuna hiyo Nyanza kama region, na kama kiongozi ambaye ana ndoto kubwa, labda siku za usoni anaweza akahitaji hiyo Nyanza, na kama ikitokea Nyanza imepata kiongozi mwingine tofauti na baba na wengine, bado anaweza akatafuta wale watu, kwa sababu you know, I'll give an example with Embakasi East MP Babu Owino. Leo hii babu huyu huyu ambaye tunampambania sasa hivi akiwa kiongozi ambaye watu wameshamuelewa, watu washamtambua Nyanza, sasa hivi yeye ndo anawakilisha, atawakilisha na sehemu zingine. Umenipata eh? Na historia ipo, historia ipo. Huwezi kulazimisha watu kitu ambacho hawataki. Ipo tu siku tu they'll be like Rigathi Gachagua hapana, huyo kama ni huyo ndo mnasema hapana. Kuna wakati mkubwa wetu, bosi wetu, mwanasiasa ambaye sisi tulikuwa tunamtambua alifariki, hakuwahi kuja hata siku moja, hata kuonyesha sijui nini nini, hakuwahi hata kanyaga tu wenyewe hakuwahi kanyaga. Sasa kwa nini sisi tumsupport? Outreach to Luo Nyanza. Visiting Bondo is a symbolic olive branch to the Luo community, helping Gachagua build political bridges in a region historically opposed him or his political faction. Awe na kitu cha kusema hata siku nyingine kwamba unajua mimi utofauti wangu na Riggy G ilikuwa, lakini mambo yalienda vizuri, nilienda pale nikamtembelea, mambo yakawa ndo hivyo. But kama akifail, kama akishindwa kuenda, then mimi kwa upande wangu kidogo tu hatoipata vizuri. Lakini kuna hiyo political rebranding. Huwezi tu ukakaa wewe sasa unakuwaga tu yani wewe ndo kama siwezi, kama staki staki, kama nikikutusi siwezi na maanisha na nini na nini na vitu kama hivyo. It will be a chance to rebrand himself as a national leader. Kuna watu wanaamini mimi ni wa mlima, mimi ni wa mlima. Watu washamchukuliaga kama mimi ni wa mlima. Sometimes anaweza kajirebrand kwamba mimi natoka huko Mount Kenya na hata mambo ya huku inanihusu. Na mimi nakuja kusimama na nyinyi na nimefanya hivi na hivi na hivi na nimekuja mpaka hapa. Umeelewa? Asijifanye tu kama regional ethnic figure, especially if he harbors future presidential ambitions. Anataka kuwa rais. Sasa akikuwa president hatawahi kwenda Siaya ama? Kwa sababu najua ana ndoto ya siku moja kuwa president. Akiwa president hatawahi kwenda Siaya. Anafaa kwenda hiyo Siaya. Anafaa kuongea nao. Anafaa kuwaonyesha kwamba mimi sinaga noma na nyinyi jamani. Yaani ni kutofautiana tu kisiasa, and sometimes ni vizuri hata kuomba msamaha. Unaomba. I'm sure Mama Ida pale hawezi kukataa. So Mama Ida najua Riggy G ananipata. Najua labda hata anapanga kitu. Najua hata anapanga asingojee kwenda, asiende Karen by the way, aende huko Bondo straight. Aende Bondo straight. Itakuwa ni kitu kizuri sana mtazamaji wangu. Lakini kitu cha sita ambacho pia nataka niseme hapa ni okay, you know, it undermines opposition narrative. A visit to Raila's home undermines any narrative that Gachagua or Kenya Kwanza lacks empathy or remains stuck in political grudges. Undermines opposition narrative. Yani wewe uko opposition sawa, sikatai. Lakini mbona una behave ni kama sio, unajua mtu wa opposition anaangaliwaga kwenye ango ya wewe ni mtu mzuri. Wewe ni mtu unaelewa vitu, wewe ni mtu mzuri, unafaa kufanya the right thing. Umeelewa? Lakini sasa wewe ni mtu ambaye kwa siasa na wenzako ushachukulia ugomvi serious wa kisiasa, ushakuwa mtu tough tu, yani wewe kama upatane na mtu upatane naye, utaki kukutana naye, wewe utaki, wewe upo upo tu. Utaonekana mtu aina gani sasa? Ha? Utakaa mtu aina gani? Unafaa kuenda pale, kaa nao chini, ongea pole nini, poa tu, maisha yataendelea vizuri sana na hata hakuna mtu ambaye atakwambia kitu. Haki ya Mungu, mimi nawaambia ukweli. Lakini pia niseme kuna media and public perception. Such a visit will gain positive media coverage sana, like Riggy G ameenda Nyanza leo. Riggy G ameenda Nyanza leo. Framing Gachagua as a gracious and respectful. That PR could boost his appeal across demographics. I'm telling you, watu wanaweza kaiona kama mchezo mchezo, hata kama ndio unajua watu kisiasa wa jamaa anataka kuonekana, aende. Riggy G aende, hakuna mtu ambaye atamfukuza. Aende. Wale ni Ida ni mtu mzima bwana. Ida ni mtu mzima sana. Yaani Ida sasa hivi ana miaka ngapi? Ida anaweza kama miaka ngapi? Ida ni mzee. Ida ni mzee, sio mtoto mdogo by the way. Ida mtoto wake wa kwanza ambaye ni Fidel sasa hivi angekuwa na miaka 50. Fidel angekuwa na miaka 50 sasa hivi. Kwa hiyo you can imagine mama ako na miaka ngapi? Amekula chumvi. Amekula chumvi miaka 70 na kitu hapo. Sio mtoto mdogo. So I'm 100% sure kuna vitu vingine ambavyo hawezi kuruhusu vifanyike. Yeah, so kuna pia it has strengthened political capital, even if symbolic, the gesture could open channels of dialogue with leaders in Raila's camp, useful for future political deals, coalitions and peace building. Sipendagi hiyo nani kauli ya Rigathi Gachagua kwamba ODM sio nani. No, wewe ingia huko, tafuta wale ambao wanaweza wakaendana na wewe, enda nao. Kuna watu wa one term huko, kaa nao, ongea nao. Usikue tu Mount Kenya nini nini, kaa nao, ongea nao, kaa nao chini, waambie bwana, mimi nataka tuende hii njia. Control, wewe si ni kiongozi? Wewe si unataka usikilizwe? Sawa, control, ingia, ongea nao, hiyo nguvu yako ni kubwa. Watafute, ongea nao, waambie bwana, mimi natamani tuende hii njia. Mbona wakatae kwenda? Mbona wakatae kwenda? Itakufungulia hata nafasi za kuongea hata na watu wengine, kwa sababu utakuwa umeonekana kabisa, huyu jamaa alikuja hapa akaongea na sisi, basi na sisi pia tukaona there is no problem, acha tumsikilize. Lakini pia kitu kingine ni appeals to the youth. Young voters often want to see leaders act with maturity and reconciliation, no bitterness. This kind of gesture could resonate with that demographic. Hatutaki maugomvi ugomvi nyingi. Sasa huyu aongeagi na huyu kwa sababu si nini nini nini. Enda pale wakuone kwanza wewe ni mtu ambaye tunaweza tukakuamini. Kuna namna unaweza ukafanya mambo. Sio wewe ni mtu ambaye unaweza ukaleta vita na ikawa ni vita mpaka mwisho, hakuna hata kurudi nyuma useme jamani, imetosha hiyo. Hapana. Youths vijana walishajitokeza and they are like there are some things they won't allow to happen and there are some things ambazo ziki happen there is no problem. So for me, what I can say is that Rigathi Gachagua, just do something. I know you have a team. I know you have a number of advisors. They advise you, they tell you what to do, not to do, or what not to do. So just find time, then go to Bondo. Just travel to Bondo, go to Bondo. Unaweza ukaingia hata airport ukachukua gari ukakupeleka. Yeah, una team, wewe ni mtu ambao unajielewa. Fika pale waonyeshe watu nyinyi mnanichukuliaga vipi. Mnanionaga mtu ambaye hawezi kwenda, naweza nikaenda. Lakini pia kuna legacy building. Gachagua will be seen as a man who rose above political rivalry to honor a great Kenyan. That adds a positive chapter to his legacy regardless of future elections. Yeah. Sometimes tena hata sio mambo mengine haya ambayo nimekutajia. But historia ipo na inaandikwa. Ataonekana kama mtu ambaye Gachagua na Raila hawakuwa wanaelewana hata siku ya mazishi hakwenda. Hawakuwa wanaelewana, lakini mwisho wa siku aliona hapa bwana, nisipoenda huko nyumbani kwake itakuwa ni noma sana. Na mwisho wa siku aliamua kuenda, ikawa inaonekana vizuri sana like Rigathi Gachagua alienda Bondo baada ya mazishi, baada ya kina Uhuru na Ruto kuenda, yeye alienda sasa kama yeye sasa. Unaelewa mtazamaji wangu. So it's something nice. Kwa upande wangu I would like to see Rigathi Gachagua traveling to Bondo. At least wanaongea bwana, wawazime kidogo. But again asipoenda ataonekanaga mtu ambaye Rigathi yuko hivyo. Rigathi ni mtu ambaye kama ana grudge na wewe, ana grudge na wewe, hawezi kufanya kitu kingine. Hatufai kabisa kuiona kwenye hiyo angle, mtazamaji wangu. So maoni yako sijui ni gani? Mimi na support. Wacha Rigathi Gachagua aende Bondo. Wacha aende. There is no problem yeye akienda.
Au sio? So niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, lakini pia hakikisha una like the video to comment support sana. But again, ndugu zangu wa kushare, there is no problem, unaweza ukashare, then everything is going to be all right. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240-549-5704, 240-549-5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.